Hii Ring Road kiuchumi na kimaendeleo kwa jiji la Dodoma, hii ndiyo sura inayotakiwa kubebwa sasa na jiji na kuiwekea mpango utaofanana na ubora wa barabara inayojengwa. Barabara hii ni ya ubora wa juu kabisa, inakwenda kujengwa. Tunategemea na makazi yatayowekwa yatafanana na yale ya jeshi pale pembeni, au yatafanana na mpango wa jiji katika kuendeleza jiji, kupanua na kuendeleza jiji la Dodoma. Lakini sasa ni wakati muafaka wa kutengeneza barabara sasa zitazokuwa zinatoka kwenye Ring Road kuingia katikati kwenye makazi ya wananchi. Lakini kikubwa ni huu mradi wa barabara kuwa na component ya kupeleka huduma na kusogeza huduma kwa wananchi. Wametuambia hapa kupitia huu mradi pia kuna vituo vya afya vinne ambavyo vitakuwa vimekamilika. Kutakuwa na shule moja ya msingi itayojengwa kule Ihumwa, pamoja na mambo mengine ya msingi yakiwemo visima vya maji ambavyo vitakwenda kutuhudumia wananchi tuliopo pembezoni ya mradi. Haya ndiyo mafanikio, haya ndiyo mambo. Uamuzi wa serikali kuwekeza ni dhamira inayoonyesha mapenzi ya serikali lakini na Rais Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa jiji la Dodoma. Kikubwa ili kurudisha mapenzi haya ni sisi kufanya kazi kwa bidii ili kuchangia maendeleo ya nchi yetu, kuchangia maendeleo ya jiji la Dodoma. Kuacha kuingilia maeneo na kuvamia maeneo kiholela, kuepukana na migogoro ambayo haina sababu na haina tija. Na mahali ambapo miradi hii inapita, tuache kutengeneza hadithi za kujichongea laini za kunufaika hata kama sio sehemu halali za kwetu. La mwisho kwa watu wanaohusika na mradi huu na nyinyi mnaoishi pembezoni, udokozi na uwizi wa vifaa vya mradi. Huo uwizi unaofanyika, madhara ni kwa serikali, kwa sababu serikali ndio inayokwenda kufidia gharama za ule uwizi unaotokea kwa wakandarasi. Tujiepushe na vitendo vya uwizi. Kwanza ni kosa kisheria, lakini mbili ni uhujumu wa uchumi wetu wenyewe, kwa sababu tunajiibia kukwamisha maendeleo yetu wenyewe. Tuache tabia ya uwizi, tabia ya tamaa ya kupenda vitu ambavyo sio halali na ambavyo hatuvipati kwa jasho. Tufanye kazi ili tupate vilivyo halali.